Naam, shukran Mbozi Katala kwa taarifa hiyo, na tuelekee huko mkoani Mtwara ambako mkuu wa mkoa huo Halima Dendego amewaagiza watumiaji wa vyombo vya moto mkoani humo kuhakikisha wanafuata sheria za usalama barabarani ili kuepuka ajali zinazotokana na uzembe. Dendego ametoa agizo hilo wakati akihitimisha kilele cha maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani kimkoa, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa ajali zinazosababishwa na pikipiki zimekuwa zikiongezeka mkoani humo. Taarifa zaidi na Martina Ngulumbi.
Kilele cha maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani mkoani Mtwara yaliyofanyika katika uwanja wa Mashujaa manispaa ya Mtwara Mikindani, yakiongozwa na mkuu wa mkoa huo Halima Dendego, pamoja na mambo mengine, alipata nafasi ya kukagua vifaa mbalimbali vinavyotumika kwa ajili ya kuelimisha na uokoaji. Kamanda wa kikosi cha usalama barabarani mkoani Mtwara, Meloe Buzema, akisoma risala kwa mgeni rasmi, amesema ajali zinazosababishwa na bodaboda zimekuwa zikiongezeka mkoani humo.
Kwa mwaka jana Januari mpaka Oktoba na mwaka huu 2016 Januari mpaka Oktoba, ambapo kwa mwaka jana kulikuwa na ajali 9, mwaka huu ajali zimeongezeka kufikia ajali 25 zinazohusisha waendesha pikipiki. Waliokufa mwaka jana kwa kipindi hicho walikuwa 10 na mwaka huu walifikia 12. Waliojeruhiwa walikuwa 9, mwaka huu wamekuwa 20. Kwa hiyo hapo pia kuna ongezeko la majeruhi 11.
Akitoa nasaha zake katika kilele hicho cha maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego ametumia nafasi hiyo kuwaagiza watumiaji wa vyombo vya moto, huku kamanda wa polisi mkoani humo Tobias Sedoyeka akizungumzia suala la waendesha bodaboda.
Ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anatimiza wajibu wake, na hasa wale wenzetu wanaoendesha hivi vyombo vya barabarani, baskeli, pikipiki, bodaboda tunazoea kuziita, magari madogo na makubwa. Kwa kweli madereva, tuhurumieni wenzenu. Tumekuwa tukishuhudia taifa letu likipoteza nguvu kazi pasipo hata matarajio. Mwenyezi Mungu ametuleta duniani tufurahie maisha, lakini tunayakatiza, na wakati mwingine tunamsingizia Mwenyezi Mungu utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, wakati yeye hajataka. Ni ulevi wetu, ni uzembe wetu, kutotii sheria, alafu tunamsingizia Mungu. Naomba tuache haya.
Bodaboda kama hana nini helmet mbili hawezi kuendesha pikipiki. Kwa hiyo tunachotaka na hapo Mtwara, mheshimiwa mgeni rasmi, tutahakikisha kwamba hatutatoa leseni, tutaongea na watu wa TRA na watu wa SUMATRA kwamba tutawanyang'anya pikipiki kama huna kofia mbili. Kwa hiyo wewe uvae na abiria avae. Yeyote atakayekiuka sheria za usalama barabarani, kwa wale yule anafanya kwa makusudi, hatutamwandikia notification. Wote tutawasaga mahakamani na tunaweza tukaweka affidavit ili akapumzike huko, akili mrudi.
Martina Ngulumbi, TBC Mtwara.
Na